Serikali kupitia Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji iliwasilisha mapendekezo ya Mpango wa Maendeleo ya Taifa wa mwaka 2025/26. Mpango huo umejikita katika kuendeleza na kukamilisha utekelezaji wa afua zinazotoa matokeo ya maeneo matano ya kipaumbele ya mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile Mheshimiwa Waziri wa Fedha aliwasilisha mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2025/26. Na ikumbukwe kwamba mpango huo uliopitishwa na bunge lako ndio wa mwisho ambao unaenda kuhitimisha utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie nafasi hii kuwapongeza waheshimiwa wabunge kwa michango yao katika mpango huu pamoja na mwongozo wa maandalizi ya bajeti kwa mwaka 2025/26. Serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi itaweka mkazo katika maeneo ya miradi ya kielelezo yenye manufaa na matokeo makubwa na kujielekeza katika vipaumbele vya mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2025/26. Vipaumbele hivyo ni kuchochea uchumi shindani na shirikishi, kuimarisha uwezo na uzalishaji wa bidhaa viwandani na utoaji huduma, pia kukuza uwekezaji na biashara, kuchochea maendeleo ya watu na kuendeleza rasilimali watu. Mheshimiwa Naibu Spika, niruhusu ninukuu maneno ya wanatasnia ya filamu na muziki kutoka Marekani, Bi Deborah K. Allen, aliyesema kwa tafsiri sio rasmi, hata kama una bajeti kubwa kiasi gani, huwezi kufanya kila jambo. Maana yake ni kwamba ni muhimu kuweka kipaumbele kwa masuala ya msingi ambayo yatakuwezesha kufikia ndoto zako bila kujali kiasi gani cha fedha ulichonacho. Mheshimiwa Naibu Spika, ninatoa rai kwa watendaji wote serikalini kuhakikisha kwamba vipaumbele vilivyoainishwa kwenye mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2025/26 vinatafsiriwa vema kwenye mipango ya taasisi zao ili kwa pamoja tuweze kufikia mwisho mwema wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025.